Hatujawahi kuona ukaribu wa kimuziki kati ya msanii Yemi Alade na Burna Boy kushirikiana ama kutokea kwenye events kwa pamoja, but kuna hiki ambacho siku ya jana Yemi Alade amekishare kwenye ukurasa wake wa Instagram via Insta story chat ambayo alikuwa akiifanya yeye pamoja na Burna Boy kuzungumzia muziki wa Nigeria na kile ambacho Shatta Wale alikifanya mwishoni mwa mwaka 2021 mwezi Disemba kama sehemu ya kuwashtumu muziki wa Nigeria, wasanii pamoja na wadau kwa kujifanya kama wao ndo magiant wa muziki kwa hapa Afrika. Yani licha kwamba wanapea airplay ya kutosha deals katika mataifa mbalimbali kwa hapa Afrika, lakini wao katika taifa lao hawafanyi the same. Ni mengi ambayo yaliongelewa, wasanii mbalimbali kutokea Nigeria walireact. Tuliona pia Stonebwoy, msanii kutokea Ghana, alionekana kwa upande wasanii kutokea nchini Nigeria na wadau mbalimbali wa kimuziki wakisema kwamba Afrika ni moja, kila mmoja na nafasi yake na inabidi kuwa positive zaidi. Sasa katika hii chat ambayo alishare Yemi Alade alishare kipande hiki ambacho Burna Boy alikuwa akimwambia hivi Yemi Alade, kama unafanya muziki ambao unaendana na ukubwa jina lako, basi unaweza kufanya lolote, hasa upande wa matamasha katika taifa lolote hapo ulimwenguni, na hakuna mtu ambaye atajali kwamba umetokea wapi. Nyie watu kuna vitu ambavyo hamvielewi. Mimi huwa naenda Ghana tu kwa ajili ya vacation, yani mapumziko, na nimekuwa nikispend zaidi ya mara 100 pesa zaidi nikiwa Ghana kuliko kiasi cha pesa ambacho nimewahi kuingiza nikiwa katika taifa hilo. Ghana wanapenda sana wasanii kutokea Jamaica na wamekuwa wakiwapa nafasi kwa kufanya performance katika taifa hilo katika kipindi cha muda mrefu sana. Sasa ni kwa nini wasitake usawa kutokea Jamaica au usawa wa kupendwa na kupewa heshima, kupewa airplay na deals katika mataifa mengine kama Marekani, Uingereza, South Africa na kadhalika? Kwa sababu haya ni mataifa ambayo pia nchi ya Ghana inawapa nafasi kwa kupiga miziki yao na kuwapa airplay wasanii kutokea mataifa hayo, lakini pia wanawalipa pesa ndefu sana kufanya tamasha katika nchi hiyo. Ni kwa nini tu waishtumu nchi ya Nigeria na sio dunia nzima kiujumla? Mimi nadhani tusikilize mziki wa Ghana tukiwa Ghana tu. Huu ni ujumbe ambao Yemi Alade aliushare via Insta story ikimuonesha akiwa ana chat na Burna Boy, na Burna Boy kumpatia mtazamo huu ya kwamba Shatta Wale alikuwa analalamika kwamba Nigeria wamekuwa wakipewa nafasi sana katika mataifa mbalimbali hapa Afrika, tofauti na vile ambavyo wao wanafanya katika nchi yao, yani mataifa mbalimbali pia kuweza kuwapa nafasi, wamekuwa wakijikubali wao zaidi. Lakini katika maelezo ya Burna Boy anasema kwamba Ghana ni sehemu ambayo wanapenda wasanii zaidi kutokea Jamaica, lakini wanatoa nafasi ya kusikiliza miziki ya mataifa mbalimbali kama Uingereza, South Africa na kadhalika. Inakuwaje washtumu wa Nigeria pekee wakati walitakiwa kupata usawa katika mataifa mbalimbali ambao pia wamekuwa wakiwapa nafasi kwa nchi hiyo ya Ghana? Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.